TV viewers, today I've met with a beautiful lady here. She'll be telling us about her story and she'll be telling us about her activity that she's doing in Nyarugusu camp. She's very known and she's very famous in Nyarugusu camp, and now we're going to know about her story and about her lifestyle. Habari gani dada?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaona hali ya leo ikoje?
Ya leo iko poa.
Uko poa?
Mm.
Ndio, unaweza kututambulisha wewe ni nani?
Mimi Video Vixen na kwa jina langu halisi la baba na mama naitwa Adela Saidi, lakini kwenye sanaa naitwa Darling.
Darling. Darling, unaweza kutuambia kuhusu lifestyle yako, story yako kifupi?
Story yangu ni ya maisha yangu au?
Yaani ya maisha kabisa, la tuanze kushule, tukitoka shule tuanze kusanaa, jinsi ulivyoanza nini na nini, unajua?
Kwa story ndefu sana hiyo.
Okay. Yaani kiufupi tu.
Kifupi mimi nilisoma, nilishia la nne, la kikubwa nilikuwa nasomea seksi ya nilikuwa soma veterinary ndio ilikuwa seksi yangu.
Ndio.
So muziki nilianza 2022 na mpaka hivi.
Wakati ulishia shule ulipitia changamoto gani mpaka ukaacha shule?
Sijapitia changamoto yoyote, nilibiacha tu, nilichoka zangu nikaachana nayo.
Yaani ulisikia tu nimechoka.
Eh, nilichoka.
Nilichoka kabisa.
Mm.
Okay, ulisema ulianza sanaa 2020 na ngapi?
2022.
2022 ulianza kazi, yani unaweza kutuambia hiyo ni ilikuwa sanaa gani, kudansi ama kuimba?
Kuigiza.
Kuigiza.
Mm.
Ulikuwa kama nani kwenye giza?
Kuna gizo nilikuwa kama mke, kuna gizo nilikuwa kama dada hivyo.
Unaweza kutuambia ulijifundishia wapi kuigiza? Yaani sio kila mtu ana hicho kipaji.
Nilijifunzia hapo kwa tent kule kwa kina Gatuso, maana ndio nilikuwa naigiza nao.
Nani mwenye alikufundisha? Unaweza kutuambia?
Watu tu walikuwa yani so nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Zawadi, ashaolewa. Akaambia shoga yangu twende ukaangalia zoezi ambayo tunafanya, nikaenda. Wakanipatia kasina moja, nikawa kama nimeweza, ikawa hivyo.
Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Na video vixen.
Video vixens. Unaweza kutuambia changamoto zinazozipitia kwenye video vixens?
Mimi sijapitia changamoto yoyote.
Yaani hujapata changamoto yoyote?
Mimi bado sijapitia changamoto yoyote.
Kipi chenye kinakufurahisha na kinakukasirisha wakati ukiwa kazini?
So mimi sipendi kitu dharau.
Haupendagi dharau?
Mm.
Na kingine kipi chenye kinakufurahisha?
So yani mimi nikienda kushuti tukielewana vizuri, tukielewana na msanii, nikielewana na shuta, najisikia tu amani kwa upande wangu.
Okay. Unaweza kutuambia Darling, unaweza kutuambia kwa sasa hivi kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Unaweza kutuambia shemeji yetu ni nani?
Yeah, shemeji yangu naweza nikawaambia, lakini mimi sitembeagi na mwanaume wa Afrika.
Wa Afrika unatembea na wapi?
Mume wangu yuko Marekani.
Vizuri sana. Kabla ya hiyo Marekani ulikuwa na nani?
So sijai kuwa na mtu, ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Mm.
Ni yeye tu.
Aya.
Vizuri sana, ni sawa kabisa. Yaani Marekani anakuharamia kila kitu.
Kila kitu.
Yaani kila kitu.
Keni kama Keni mwanangu.
Yaani kuanzia viatu kupandisha.
So yani ameyabeba maisha yangu.
Vizuri sana. Unaweza kutuambia kingine, sema kutuambia kingine chenyewe kina kufanya wewe umpende zaidi.
So nampenda, ananijali, ananihudumia. Jamani, nampenda sana Keni mume wangu.
Okay, tumefurahi kusikia hivyo. Darling, naweza kutuambia kipi chenyewe kilikufanya wewe uingie kwenye mahusiano?
So niliingia kwenye mahusiano kwa sababu ni mwanaume ambaye muelewa, kwanza anajielewa, anajielewa, ni mtu mzima kwanza, so ni mtu fulani hivi.
Ndio.
So poa.
Unaamini kama hata kuchiti?
So aweza kanichiti, maana angekuwa kunichiti angenichiti kitambo. So kuna watu wanamtongozaga, ananiambiaga hivyo yani kwa
Na unaamini kwa anatongoza lakini hapiti nao?
So apiti nao, so
Unajua Marekani sehemu pengine, lakini unajua Marekani usipokuwa naye anaenda kabisa.
Amna bwana, Keni wangu mimi sio malaya hivi.
Sio malaya.
Mm.
Ndio, unaweza kutuambia kuna video fulani hivi yenyewe ulishika na Kizani nimefuatilia sana page zako kwenye mtandao. Kuna videos fulani wewe ulishika na Follow, unaweza kutuambia kwa tuhadisia hiyo video inahusiana na nini?
Ilikuwa ni kazi.
Ilikuwa ni kazi. Yaani hamna kitu chochote.
Hamna kitu.
Ni urafiki tu.
Yeah, ilikuwa ni kazi, tulifanya kazi kama hivyo na song tu itapostiwa mtaiona.
Okay, vizuri sana Darlene. Darlene, unaweza kutuambia, unaweza kuwapa wanawake hapa kambini, unaweza kuwapa ushauri gani?
Wanawake hapa kambini mimi sina cha kuwapa. Kuna so kila mtu na maisha yake, kuna zoea kujishaua kwenye mamedia. Kuna watulivu kwenye mamedia, kuna wapole kama sisi. Wanawake wa kaka Ulaya ndio si ambao waga. So sasa nikajitepa kwenye media, mimi ni mzuri, mimi niko hivi. So mtu ndio anauona, mimi siuoni uzuri wangu. Mimi naweza nikajiangalia kwenye kioo, hapa imependeza. Na mtu mwingine akatoa comment, ah, hamna kitu hapo. So kwa hiyo mtu ndo waga anamshauria mtu mwingine. Mimi siwezi nikajishaua kwenye media, mimi ndo mimi, mimi ndo Darlene, mimi ndo Piskali wa Camp, so poa.
Unaonaje wa Piskali hapa kambini?
Naonaga tu.
Wakina Dogozu?
Yeah, naonaga na Piskali.
Dogozu namuonaje?
Ni Piskali.
Ni Piskali. Sio wewe tena.
So ndio maana nikuambia mtu anaonekanaga na mtu, watu ndio wanamuonaga, so unajiona. Eh, hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikamtukana Dogo Zuu, siwezi nikamtukana Uba, nimtukane fulani, nimtukane fulani, kwa sababu hakuna anachoniongezeaga wala kunipunguzia. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake. Mimi ni video vixen, yule ni msanii. Mimi siwezi nikajishaua kwa msanii, maana yule ndiye ananipa mimi kazi.
Okay, na unaweza kutuambia wasanii gani hapa kambini wa kike wenye naona wako yaani wana trend vizuri sana na wanapenda nani hii video zao?
So mimi napendaga sana video za Uba.
Uba? Kwa nini unampenda Uba?
So alivyo tu, yani video zake tu waga nazikubali.
Okay, kati ya Follow na Diki wapo yeye unamchagua?
Namchagua Diki.
Kwa nini?
So Diki ameaswa na muziki. Diki sio wa sasa. Au wote si wa sasa sasa. Diki ni wa zamani. Kwa hiyo Diki ni mtu ambaye alihaswa na muziki sana.
Okay, vizuri sana. Tuseme kwa mfano umeenda hotelini pakawa Diki na wewe wa Marekani, wapi wenye utapita naye?
So mimi si wa Marekani, mimi ni mume wangu, mimi Diki sio mtu wangu. Diki ni msanii wetu wa camp. Ila mimi siwezi nikamwacha Ken kisa sijui kisa mtu fulani tu eti sijui kisa msanii kisa nini. So ule ni mwanaume wangu, ule ananigharamia mimi, ule anani yani, so nikwambie nini? Na ulivyokuja tu wewe nilikutana naye, nimekata tu kwa muda, tena kwa heshima, tena kwa kumuomba, nikawa nimekata simu kama hivyo, lakini ule ni mwanaume wangu mimi.
Darlene, unaweza kutuambia kuhusu your future yako na unaionaje kwa mbele?
Mimi future yangu iko poa jamani. Hivyo.
Ndio hivyo. Okay. Watazamaji wa JR TV, leo tumeongea na Darlene, ndo Piskali wetu wa Nyarugusu Camp. Ndo nani tena leo anavuma, ule anavuma mtandaoni, ule bonge la dada ndo huyu hapa. Yaani kumuona huyu ndo yeye kabisa. Sasa tumeshukuru sana kuona hii interview yetu, tunasubiri.